Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto imepokea msaada wa madawa kutoka nchini India kupitia balozi wa India ili kuisaidia Zanzibar katika matibabu. Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Nassor Ahmed Mazrui ameeleza umuhimu wa dawa hizo.
Ya kupokea dawa kutoka kwa balozi wa India kwa niaba ya serikali ya India. Tumepokea dawa zenye thamani ya milioni 268 sawa na dola 111,000 za Kimarekani. Dawa hizi ni aina 14 ambazo ni muhimu sana kwa maradhi yetu hapa Zanzibar. Ndani yake mna dawa za kensa humu, ambazo dawa hizo ni ghali sana kwa serikali kununua, hata vile vile wale wagonjwa wenyewe hata ukamandika vyeti kwenda kununua ni ghali sana. Kwa hivyo serikali ya India imetupiga boost ya hali ya juu mwaka huu na ita save 3% ya gharama za dawa tunazonunua kwa mwaka. Kwa hivyo tunasema kwamba tumefarijika sana na ujio wa dawa hizi na tumewashukuru sana ndugu zetu wa India kwa mashirikiano yao haya. Kwa sababu tumesema kwamba dawa kwa kweli ni chache, yani uwezo wa serikali kununua dawa zote hizo ni chache. Ndio maana kwa dawa ile hospitali tunawapa wagonjwa na mara nyingine wanapewa vyeti waende kanunue dawa wenyewe. Kwa hivyo hiyo ndio hali iliyopo. Kwa hivyo ndio tunakwenda huku na huku kuangalia partners wetu, washirika wetu watusaidie ili tuweze kuhakikisha kwamba dawa hizi wanapata wagonjwa ambao kwamba hasa wale ambao hawana uwezo kabisa kununua dawa, pata dawa hizi. Na tunajitahidi sana kwa system zetu ambao tumejipanga kwamba dawa ikija katika bohari hapa moja kwa moja tuna monitor through IT system mpaka inamfika mtumiaji dawa bila dawa ile kupotea njiani. Hilo ni swala vile vile muhimu sana. Dawa, serikali dawa inaweza ikanunua nyingi, mweza mkata misaada mingi, lakini dawa zile baadaye zikapotea zikawa zinauzwa katika maduka ya kawaida. Kwa hivyo tunajitahidi kama dawa zikifika hapa kwa moja system tuliyozipanga hapa, dawa tunamonitor mpaka ifike kwa mtumiaji hiyo dawa.
Aidha, amesema serikali inatoa vipaumbele katika uwekezaji wa madawa kwani inarahisisha upatikanaji wa dawa na fursa za ajira, hivyo serikali inawakaribisha wawekezaji wengine katika sekta mbalimbali.
Sisi tumeona kwamba hapa Zanzibar zamani Wizara ya Afya ilikuwa na kiwanda cha madawa na madawa yalikuwa yakitolewa na yakisaidia portion ya, na tulikuwa tunaendelea. Kwa bahati mbaya viwanda vyetu vingi vyote tulikuwa navyo hapa vimekufa, ikiwemo kiwanda cha madawa. Kwa hivyo tunasisitiza kwamba wawekezaji waje kuweza katika viwanda vya madawa. Kama unajua, sisi tunajua kama India wana viwanda vya madawa vingi na wana investors wengi na pesa wanazo, ndio tukamwomba pale balozi atusaidie kuwashawishi wale watu waje wawekeze viwanda vya madawa hapa Zanzibar. Hiyo kwanza itarahisisha kupata dawa muhimu hapa Zanzibar kwa bei mwafaka, lakini vile vile itatupatia kwamba watoto watapata kazi na ile insurance kama dawa hizi wakati wote tukizitaka zipo Zanzibar. Hakuna kwamba dawa ile isafirishwe na kuna delay, dawa hii hazikufika. Kwa hivyo viwanda vya dawa Zanzibar ni muhimu sana, na serikali itatoa vipaumbele na kutoa zaidi incentives kuwavutia wawekezaji wa viwanda vya madawa wajiwekeze viwanda vya madawa Zanzibar, waweze kutusaidia sisi Zanzibar hapa, lakini vile vile na nchi jirani, na kama unavyojua kwamba huu ni uchumi wa buluu. Kwa hivyo madawa ni muhimu sana kuwepo katika programu hiyo.
Zeyana Mohamed, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.